وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، لقد أطلنا أيام عظيمة، يوم عاشوراء من أفضل الأيام صيامه. Zimetufikia siku bora miongoni mwa masiku ya kufunga, siku ya Ashura, ambayo ni tukio la historia kwa umma wa Kiislamu. Tarehe ya Ashura ni tarehe adhim katika historia ya Kiislamu. Kumetokea jambo ambalo ni kubwa zaidi na ni tukio la kuangamizwa Firaun al-mal'un na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumnusuru mtume wake Musa alayhi as-salatu wa atamu taslim. Imekuja hadithi ya kutuelezea historia na tarehe ya jambo hili katika Sahihi al-Bukhari wa Muslim kutoka kwa Ummi al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, asema ya kwamba kana yawmu Ashura tasumuhu Quraish fil jahiliya, siku ya Ashura tarehe 10 mwezi wa Muharram walikuwa wakifunga Makuraish hata wakati wa ujahilia. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akishirikiana nao katika saumu. Falamma qadima almadina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, samahu wa amara bisiyamihi, akawa ni mwenye kufunga Ashura na akaamrisha vile vile waumini wafunge siku hiyo. Falamma furidha Ramadhan, Ramadhani ilipofaradhisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoenda Madina, Ramadhani ilifaradhisha mwaka wa pili baada hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo akawa anafunga mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa pili ukafaradhisha Ramadhan. Ilipofaradhisha Ramadhan, turika yaumi Ashura au taraka siyami yaumi Ashura, ikaachwa au Mtume akaacha kufunga siku hiyo ya Ashura. Ikawa kuachwa kule ni kuachwa kwa atakaye, si kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo ilikuwa kufunga Ashura ni lazima, kana saumu wajib ala almuslimin, kwa kuwa walikuwa bado hawajafaradhishia ibada ya saumu ya Ramadhan. Lakini ilipofaradhisha Ramadhan mwaka wa pili, faman shaa samahu wa man shaa tarakahu, yule anayetaka alikuwa anafunga na ambaye hataki vile vile alikuwa hafungi. Asema Imamu al-Qurtubi rahimahullah juu ya kuielezea hadithi hii ya Aisha, asema hadithu Aisha yadullu ala anna sawma hadha al-yawm kana indahum ma'lum al-mashru'iyya wal-qadr, kwamba saum ya Ashura, kufunga mwezi 10, ilikuwa kwa Makuraish ni jambo ambalo wanalifahamu na wakilitukuza juu ya saumu ya siku hiyo. Walaallahum kanu yastaniduna an sawmihi ila annahu min shari'ati Ibrahim wa Ismail, na huenda ikawa wakiegemea juu ya kufunga saumu hiyo ni kwamba ni siku ambayo au ni katika sheria ya Nabii Ibrahim na sheria ya Ismail alayhim as-salat wat-taslim. Fa innahum kanu yantasibuna ilayhima, kwa kuwa Makuraish kabla haijabadilika mila ya Ibrahim wakaanza kuabudu al-asnama wal-awthan, Walikuwa wao wakijinasibisha na kuegemea mila ya Ibrahim. Wayastaniduna fi kathirin min ahkami alhaji wal umra, vile vile walikuwa ahkamu mbalimbali za haji na umra wakifuata mienendo ya Ibrahim na Ismail wa ghairihima. Kwa hivyo hapa ndipo ikawa ni sheria kwa wao na ni jambo maarufu kwenye historia ya kwamba Ashura ambayo ni mwezi 10, hata wakati wa ujahilia Makureishi wakifunga, na Mtume sallallahu alayhi wasallam naye vile vile alikuwa akifunga saumu hiyo ya Ashura. Ni ipi hukumu ya saumu hii, ndugu zangu katika imani? Kama tulivyoelezea ya kwamba saumu ya Ashura mwanzo ilikuwa ni wajib, thumma nusikha ila listihbab, kisha ikatolewa hukumu ya ujub, ikabaki ila yaumina hadha ya kwamba ni saumu ambayo imependekezwa na imekokotezwa Waislamu kufunga, kama ilivyokuja hadithi ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu ta'ala anhu asema: amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan min Aslam an adhin fi an-nas anna man kana akala falyasum baqiyata yawmihi wa man lam yakun akala falyasum fa inna al-yawma yawma Ashura. Wa hadha al-hadith muttafaqun alayhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuelekeza mtu na akamuagiza mtu katika kabila la Bani Aslam ya kwamba an adhin fi nnas, ebu lingania watu au hita watu, waite kwa sauti na uwape habari hii. Ni mjumbe huyu amepewa habari azifikishe, ya kwamba yoyote ambaye aliyekula alipoamka falyasum, bimaana falyumsik yaumahu, ajizuie asile, aendelee na saumu. Waman lam yakun akal, na yule ambaye hajakula bado, falyasum, afunge, fa inna alyawma yawma ashura, kwa hakika siku hii ya leo ni siku ya Ashura. Kwa hivyo hapa ndipo maulama wakashikilia ya kwamba saumu ya Ashura mwanzo ilikuwa ni wajib, lakini kama tulivyoelezea ilipofaradhisha Ramadhan nusikha, ikafutwa hukmu ya wujub ila listihbab, ikabaki ya kwamba ni mustahab. Ni zipi fadhila za Muislamu anayefunga siku ya Ashura? Kwanza kabisa, miongoni mwa fadhila za kufunga siyamu ya Ashura, si kama vile ambavyo baadhi ya watu sawala lahum ash-shaytanu a'malahum, shaitani akawapambia matendo yao, wakawa ni wenye kuzusha mambo mbalimbali siku ya Ashura. Wengine huweka ni kama sherehe siku hiyo ya kugawanya vyakula na kuvaa mavazi mapya na kutembeleana na kuzuriana na kupeana hadaya. Bal ashaddu wa adha min dhalik, bal liloovu zaidi ya hayo ni Arrafidha almajus walioiweka siku ya Ashura ni siku ya kilio, siku ya kuomboleza na kujipiga makofi na kujichana nguo na kujipiga misumari na cheni na viuma na visu kwenye migongo yao, wakidai eti wao wanahuzunika na kuomboleza kwa kifo cha Hussein. Wa humu alladhina qatalu al-Husaina, ni ilhali wao wenyewe ndio waliomuua al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyosema Ali ibn al-Husain al-mulaqab bi Zain al-Abidin akisema, ya ahla al-Kufa, ya ahla al-khawana, enyi watu wa Kufa, enyi watu mliofanya khiana, mbona mwalialia, mwalizona nini? Wa antum alladhina qataltum al-Husaina, na nyinyi ndiyo watu ambao mliomuua Husain, mukamuita kutoka Madina ya kwamba aje mutampa bai'a, aje mutaungana naye, aje mutamnusuru, lakin khadhaltumuhu, mukamwacha, mukampuuza. Na maneno haya mfano wa nasaha aliyopewa Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu, lakin amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ishakadiriwa Ya kwamba Al-Husaini atakuwa ni maktul, lakini Al-Farazdaqi rahimahullah alimuona alipokuwa Husaini yuko njiani akielekea Kufa, akamwambia na kumpa nasaha ya kwamba usiende, akamsisitiza sana ya kwamba usiende huko, akisema ya kwamba suyufuhum ma'aka, qulubuhum ma'aka wa suyufuhum ma'a Bani Umayya. Akamwambia ya kwamba ndiyo nyoyo zao wanakupenda, qulubuhum ma'aka mahabbatan wa taqdiran wa ta'dhima, lakin itakapofika masala ya kupigana, suyufuhum ma'a Bani Umayya, panga zao zitaungana na Bani Umayya. Ndiyo naam, alipofika Kufa, sehemu ambayo inaitwa Karbala, karbun wa bala, Karbalaun karbun wa bala, na naam ikawa ndiyo masiri na masra ya Imam al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu. Ahbabi fillah, miongoni mwa fadla ya siyami yaumi Ashura annahu yukaffiru sanati almadhiya, ukifunga siku moja ya Ashura unasamehewa dhambi za mwaka mmoja mzima uliopita, na madhambi haya ni madhambi madogo kama alivyosema al-Imam an-Nawawi wa ghairihim. Fa fi sahihi Muslim min hadithi Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam su'ila an sawmi yawmi Ashura faqala yukaffiru as-sanati al-madhiya. Mtume alipoulizwa kuhusu siyami Arafa katika hadithi hii yenyewe akasema inafuta dhambi za miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Na alipouliza an siyami Ashura akasema yukaffiru sanati almadhiya. Kwa hivyo usikose ndugu yangu ajiri hizi za kusamehewa madhambi. Sote tuna madhambi, na rahma ya Allah na msamaha wa Mwenyezi Mungu ndio tauhitaji zaidi. Ikiwa Mwenyezi Mungu hatotusamehe na ikiwa hatutofanya mambo ya kusamehewa, nani atakayetusamehe? Jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo yenye kuonesha fadhila ya saumi Ashura, anna Rasula sallallahu alayhi wasallam kana yatlubu fadlahu ala al-ayyam, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa katika masiku yote ila akifanya bidii kutafuta usiku huu usimpite apate kufunga. Fa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma suila an yaumi Ashura, alipoulizwa kuhusu siyam Ashura faqala ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayyam illa hadha, asema sikujua kwamba kuna siku ambayo Mtume alikuwa akitafuta sana siku hiyo isimpite kwa ajili ya kufunga na apate fadhila zake ila siku hii, ay Ashura. Wala shahran illa hadha ash-shahr, yani Ramadhan, wala hakuna mwezi ambao Mtume alikuwa akifunga kwa kutaka fadhila za mwezi huo ila mwezi huu ambao ni mwezi gani? Ni mwezi wa Ramadhan. Ahbabi fillah, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na hirsi, alikuwa na hamu, alikuwa na pupa juu ya kutafuta siku ya Ashura apate kufunga ili asikose ajiri zake. Lakini je, sisi tuko tayari kumuigiza Mtume au tuko tayari kuitafuta ile siku ambayo kutakuwa kuna mipira? Lini klasiko itachezwa? Hii ndiyo hamu kubwa ya vijana. Klasiko ni siku gani Barcelona na Madrid watakapopambana? Lakini wachache katika vijana, illa man rahimahullah, alipokuwa na hamu na kuiulizia yauma Ashura au ikifika siku ya Ashura ya kwamba awe amefunga. Nasalu Allah salamata wal afia. Allah atubadilishie mwendo huu, atuelekeze mwendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la tatu linaloonyesha fadhila ya siyami Ashura, annahu iqtida binabiyi llahi wa kalimi llahi Musa alayhi salam wa shukran li ni'mati llah an anjahu Allahu min fir'auna wa qaumihi. Ni kumuigiza Musa, mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu, ambaye ni kalimullah, aliongea na Mwenyezi Mungu bila sitara, bila wasita, alizungumza na Allah mubashara. Musa alifunga siku hiyo. Kwa nini? Akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwamba Mwenyezi Mungu amemnusuru kutokamana na vitimbi vya Firauna na watu wake, kama Mwenyezi Mungu alivyotuelezea habari hii kwa urefu Ndani ya Quran, falamma adrakahu algharaq, alipokuwa yuangamia, qala amantu bi rabbi Haruna wa Musa alana waqad asaita ila akhir alayat. Mwenyezi Mungu akamwangamiza Firaun kisha akamnusuru Musa alayhi salatu wassalam. Ahbabi fillah, ilikuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alipofika Madina aliwakuta raa alyahuda yasumun hadha alyawm, Mayahudi wakawa wanafunga Ashura. Qala ma hadha, hii saumu hii ni saumu gani? Qalu hadha yawmu salih, hadha yawmun najja Allahu bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa alayhi salatu wassalam. Asema ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimnusuru Musa na Bani Israil juu ya vitimbi na vituko vya Firaun. Ndiyo Musa akafunga kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallama, fa ana ahaqqu bi Musa minkum, na mimi niko na haki zaidi juu ya Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Fasamahu wa amara an-nasa bisiyamihi, Mtume akafunga na akaamrisha watu wafunge. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وخلانه. أيها المؤمنون عباد الله، مما يدل على فضل صيام عاشوراء، miongoni mwa mambo ambayo yanautuonesha fadla ya saumu Ashura, anna as-sahaba radiyallahu anhum kanu yasumuna fihi wa yusawwimuna hum, ni kwamba masahaba nao walikuwa hawaachi kufunga Ashura, bal hata wakiwashikilia vijana wao watoto wapate kufunga. Mtoto wako ambaye ni mumayiz, jitahidi kumhimiza siku ya Ashura afunge kama walivyokuwa wakifunga watoto wa masahaba. Katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, hadithi Ar-Rabi' binti Muawadh bin Afra radhiyallahu anha qalat arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghadata Ashura ila qura al-ansari allati hawla al-Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipofika asubuhi siku ya Ashura akatumana wajumbe, akawatuma watu kwenda kwenye vijiji vya Maansar, vijiji ambavyo vilivyozingira Madina, awaambie wawafahamishe wenyeji, man kana asbaha saiman falyutimma sawmahu, yule ambaye aliamka leo akiwa amefunga basi aendelee na saumu. Wa man kana asbaha muftiran, na yule ambaye aliyekuwa hajafunga basi falyutim baqiyata sawmihi, aendelee na vile vile na kufunga, bimaana hata ikiwa umekula funga. Fakunna ba'da dhalik, masahaba wakawa baada ya hapo, nasumuhu wa nusawimu sibyanana, asema tulikuwa tukifunga na tukiwashikilia watoto wawe wamefunga. Mpaka katika riwaya inasema walikuwa wanakaa msikitini na watoto wao ili wajaribu kuwashughulisha wasiharibu saumu. Wakiona watoto wanalia min shiddati aljui, kwa sababu ya njaa, wakiwapa michezo fulani kal'ihn au alahn, moja sampuli katika michezo ambayo ni michezo ambayo haina madhara ndani yake, ili wapate wale watoto washughulishe mpaka inapofika wakati wa magharibi waweze kufuturu. Ahbabi fillah, siyami au Ashura ina martaba zake ya kuzifunga. Namna gani ya kufunga somi Ashura? Wanasema maulama kabnu al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Zadul Maadi fi Hadi Khairil Ibad, akielezea sunna ya kufunga siyami Ashura, asema siyami au Ashura ina aina tatu ya kufunga, martaba tatu ya kufunga siku hii. Martaba ya kwanza ambayo ndiyo martaba bora zaidi na fadhila zake ni ajri zake ni fadhila bora zaidi, so siyamu yaumi tasi'i ambayo ni leo, wal ashiri ambao ni kesho, wal hadi ashara ambayo ni Jumapili. Kufunga mwezi 9 na mwezi 10 na mwezi 11. Hii ndiyo martaba ya kwanza. Kwa dalili gani? Manake ahlul ilmi wakakhtalifiana masala ya kufunga siku tatu. At-tasi' wal ashir haina khilaf. Mushkila katika al-hadi ashar. Wanasema imekuja riwaya katika baadhi ya riwayat ambayo riwaya hii ilipokewa na Imami Ahmad fi musnadihi wa hasanahu Mahmud Shakir au Ahmad Shakir. Hawa ni mandugu na ni maulama maarufina wa Misra katika ulama alhadith. Vile vile hasanahu al-Baihaqi wa ghairihim katika a'immatu alhadith, wa dha'afahu al-Albani wa ghairihim. Lakin ma'a dhalika jumhuri alulama wanasema ni hadithi ambayo inafaa kutumika kwa sababu hadithi dhaif ikiwa dhaifu yake si dhaifu ambayo ni mbaya zaidi. Hakuna mtu mrongo, hakuna wadhaa, hakuna nakara, inaweza kutumika katika fadhail al-a'mal. Hadithi yenyewe inasemaje? Sumu yawman qablahu wa yawman ba'dah, na katika riwaya sumu yawman qablahu au yawman ba'dahu. Kwa hivyo hii ndiyo riwaya iliyotegemewa juu ya masala ya kufunga thalathata ayamin, hizi siku tatu. Lau tukakadiria ya kwamba ni hadith dhaif, lakini tusisahau ya kwamba tumehimizwa kufunga kwa wingi kwenye mwezi wa nini? Ni mwezi wa Muharram. Kwa hivyo bado utakuwa hujakuwa umepoteza, manake ni mwezi ambao Mtume alikuwa akifunga sana, mwezi wa shahrullah al-Muharram, kama alivyosema afdalu siyami ba'da shahri Ramadan shahrullah al-Muharram, saumu bora baada ya Ramadhani ni saumu ya mwezi wa Muharram. Martaba ya pili, martaba gani? Siyami tasi' wal ashir, ni kufunga mwezi 9 na mwezi 10, Tasua na Ashura, kwa kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma inda Muslim, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa yuko Madina na Mayahudi wanafunga Ashura, na yeye ameamrisha masahaba kufunga, akawauliza Mayahudi kwa nini wanafunga? Anasema yaumun tuadhimuhu alyahudi wan nasara. Akasema Mtume fa ana ahaqu, sisi tuna haki zaidi. Lakini maa dhalika masahaba akamwambia ya Rasulullah, ni siku ambayo Mayahudi na Wanasara wanafunga, na wao walikuwa wakipenda kuwa khalifu Mayahudi na Wanasara. Akasema nina Mtume alayhi salatu wassalam, fa idha kana al-amu al-muqbil sumna at-tasi'a, mwaka ukifika unaokuja tutafunga tarehe 9 insha Allah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukua kipenzi chake Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kufika mwaka wenye kufuata. Kwa hivyo ni sunna kaulia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ameazimia kufunga tarehe 9 pamoja na tarehe 10 limukhalafati alyahudi wan nasara. Martaba ambayo ndiyo martaba ya mwisho ni kuifunga peke yake. Martaba ya mwisho, ikiwa hukuweza kufunga hizi tatu au kufunga mbili, basi angalau hiyo siku moja kwa wale wavivu usikose. Tunasema wavivu, naam, manake mwezi huu ni mwezi ambao tunahimizwa tufunge sana. Sasa hukuweza kufunga siku nyingi kwenye mwezi huu, hizi siku tatu pia hukuweza, basi angalau usifunga yaum Ashura, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingi ametuelezea kwamba siyami yaumi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanati allati qablahu, saumu ya siku ya Ashura natarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe mja wake madhambi ya mwaka uliopita. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.